Ya umati akawahubiria ili waokoe. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponya wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponya wakashuhudia, lakini hawakujua ni Yesu atakayeokoa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu uumbaji.
10 kutoka sasa, 11:02. Welcome. Good News Harmonies next.
Alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe, akaishi na wanadamu kama sisi, akadharauliwa mbele ya umati, akawahubiria ili waokoe. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponywa wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizaliwa ndani ya hori ya ng'ombe, akaishi na wanadamu kama sisi, akadharauliwa mbele ya umati, akawahubiria ili waokoe. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponya wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Alizidi kufanya miujiza mingi, wagonjwa waliponya wakashuhudia, lakini hawakujua ndiye Yesu atakayeokoa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu uumbaji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa, nami tupate wokovu. Ni Yesu Kristo alishinda kifo na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi. Ni Yesu Kristo mwana wa Daudi aliyekuwepo tangu uumbaji, aliposhuka kwetu akawa mtumwa, nami tupate wokovu. Ni Yesu Kristo alishinda kifo na sasa yuko hai, anarejea tena kuwachukua washindi. Ninapomtukuza Mungu wangu, ninapatwa na mawazo sababu hukumu inayokuja siku ya mwisho, nitakaposimamishwa kujibu makosa, nitakuwa peke yangu siku ya mwisho, sijui itakuwaje. Ninapomtukuza Mungu wangu, ninapatwa na mawazo sababu hukumu inayokuja siku ya mwisho, nitakaposimamishwa kujibu makosa, nitakuwa peke yangu siku ya mwisho, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje hukumuni, nitakaposimamishwa kwenye kiti, nikikosa mtetezi mbele yake, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje hukumuni, nitakaposimamishwa kwenye kiti, nikikosa mtetezi mbele yake, sijui itakuwaje.
Nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi aye na anenaye mwana wa nuru? Itakuwaje? Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo. Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi aye na anenaye mwana wa nuru? Itakuwaje? Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako nyumbani mwako. Akasema, Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako. Yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako nyumbani mwako. Akasema, Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako. Yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Jomoko bende piem gi Nyasaye, gitemo kata ginyalo loso dhano. Onge ng'ama nyalo piem gi Nyasaye e piny gi polo. Omiyo wende aluongi Nyasaye onyalo duto. Awuoro dhano, awuoro dhano, gigo marumo. Jomoko bende piem gi Nyasaye, gitemo kata ginyalo loso dhano. Onge ng'ama nyalo piem gi Nyasaye e piny gi polo. Omiyo wende aluongi Nyasaye onyalo duto. Ere ng'ama ne wapim gi Nyasaye e piny gi polo? Ere ng'ama nyalo miyo waresruok kuom teko mar jachien? Jawar kende osiko manyakache anating'o nyinge malo. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Ere ng'ama ne wapim gi Nyasaye e piny gi polo? Ere ng'ama nyalo miyo waresruok kuom teko mar jachien? Jawar kende osiko manyakache anating'o nyinge malo. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Herane osiko, ng'wonone osiko, onge machalo kodi. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya hesabu ya Waisraeli. Sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimpa katika nchi ya Bwana, katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakisha kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadiri ya Hesabu ya Waisraeli, sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka akamtunza, akamuhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakisha kiota chake na kupapatika juu ya makinda yake. Mafuta katika mabawa anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nasema Bwana urithi wa Yakobo. Mafuta katika mabawa wangu, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nasema Bwana urithi wa Yakobo.
Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana ananilisha urithi wa Yakobo. Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana ananilisha urithi wa Yakobo.
Mafuta katika mwamba wa gumegume, anatunyonyesha asali iliyotoka jangwani. Bwana anakunjua mbawa zangu, anafanya miguu yangu kama ya kulungu, ananipandisha palipoinuka. Ndiye mwamba wangu, ndiye nguzo langu, nitafurahia katika Bwana urithi wa Yakobo.